Migodi mingi huku inafanya biashara pia ya kuexport makinikia au mineral concentrate kwenda nje ya nchi kwa ajili ya uchejushaji zaidi wa madini yaliyomo katika michanga hiyo. Kwa hiyo jukumu hilo sisi TASAC ndio tunalitekeleza. Kwa hiyo tumekuja kutoa awareness na wao kuelewa kwamba wanapaswa kuitumia TASAC pale ambapo wanataka kuondoa kusafirisha hiyo makinikia nje ya nchi. Lakini pia migodi inatumia sana vilipuzi na wanaagiza sana ammonium nitrate na kemikali zote zinazotumika katika migodi kwa shughuli za migodi. Tuna wajibu pia sisi wa kugomboa na kuzisafirisha. Kwa hiyo pia tumekuja kutoa uelewa kwamba kwa baadhi ya taasisi tumezitembelea hapa zinahusika na masuala ya ulipuaji, kwamba wanapoleta wao wanaelewa, na pia tumewaelewesha na kuna baadhi ya vifaa wanavyoviagiza kwa ajili ya masuala ya ulipuaji. Tumewapa uelewa kwamba wanapochanganya na mizigo mingine, basi hilo ugomboaji wa shehena yote pamoja na hiyo mizigo mingine itafanywa na TASAC. Kwa hiyo ni kutoa elimu na kuelimisha, lakini pia pamoja na kutoa elimu ya migodi, pia wananchi wanatembelea banda, tunatoa elimu ya usalama katika usafiri majini kwa kuwaelewesha umuhimu wa kuvaa maboya, kuhakikisha wanapanda vyombo vyenye leseni ya kusafirisha abiria, sio unakuta mtumbwi wa wavuvi unapanda au unakuta meli imebeba mizigo na unapanda. Tunaenda kuhakikisha kunakuwa kuna usalama wa vyombo na maisha ya watu. Kwa ndio kubwa lilotuleta hapa Geita, kwa sababu Geita pia ni mkoa wenye shughuli kubwa ya uvuvi, usafirishaji kwa njia ya maji. TASAC tuna ushirikiano mkubwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, na TRA kwa kitengo chao cha forodha au customs. Kwa hiyo huwa tunapata taarifa kuna watu wanataka kutumia, wanatumiaga mawakala ambao sio TASAC kutaka kutoa hizo huduma, lakini mara nyingi TRA huwa wanawarudisha na kuwapa maelekezo kwamba hiyo mizigo lazima iwe cleared na TASAC, kwa sababu pia kuna masuala ya kiusalama na serikali inataka kupata taarifa ya vitu vinavyoingia na kutoka katika maeneo ya migodi. Kwa hiyo tunawaasa wananchi kuhakikisha kwamba wanatumia TASAC, hasa hawa watu wanaoshughulika na shughuli za uchimbaji wa madini, uchimbaji wadogo na wakubwa, wakati kwa kuzingatia kwamba ndiyo taasisi iliyopewa mamlaka hayo kisheria na hayapaswi kutekelezwa na mtu yoyote isipokuwa TASAC. Nashukuru sana. Asante.